Usimdharau mtu katika maisha yako. Yaani usiseme mimi ukamwona mwenzako kwa sababu ni mfupi kidogo ukasema ana khairu minhu, mimi bwana ni bora kuliko yule kwa sababu kenyewe ni kafupi sana, afu mimi mrefu. Au ukasema mwenzako ni mweusi ukasema mbona mweusi namna ile, mimi mweupe, mimi ndio bora. We ujue umefeli. Kama ingetokea Mwenyezi Mungu angesema ngoja nimuumbe mtu kusiwe na mwingine bora zaidi yake, angemuumba Adam peke yake na asingeumba kiumbe kingine chochote. Lakini hapo nataka ujiulize swali, hivi kwa nini Mwenyezi Mungu kaumba watu wote? Kaumba watu wengi sana. Hii dalili kwamba hakuna mbora mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mcha Mungu tu. Yaani wewe ukitaka uwe mbora mbele ya Mola wako, kuwa mcha Mungu tu basi, ndio umemaliza kesi. Yaani ucha Mungu wako ndio utakaokufanya utakuwa mbora. Lakini ukijiangalia wewe ni mweupe, wewe ni mrefu, wewe ni mzungu, wewe ni Mwarabu, ndio ukachukua kale ka uarabu kako ukajifanya wewe mzuri, ukachukua kale ka weupe kako na kale ka unene kako ukajifanya wewe ndio nani? Ndio mzuri. Umefeli. Mwenyezi Mungu aangalie, inna akramakum inda Allah atqakum, mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mcha Mungu tu.